Hii ni KTV TZ Online, tunakuletea taarifa mbalimbali za burudani na michezo, pia habari. Kuna taarifa ya msanii maarufu nchini Tanzania Issa Mussa maarufu kama Cloud, ambaye pia ni mwigizaji na mtayarishaji wa filamu nchini Tanzania. Yeye anatarajia kuzindua filamu mpya iitwayo Usijisahau. Filamu hiyo itazinduliwa katika ukumbi wa Ngome Kongwe katika visiwa vya Zanzibar. Akizungumza na waandishi wa habari huko Zanzibar, Cloud amesema ameamua kuzindua filamu hiyo inayokwenda kwa jina la Usijisahau hapo Zanzibar kutokana na Wazanzibari wengi kuwa na mwamko katika tasnia ya filamu zenye kimaadili ya Kitanzania. Pia Cloud amewataka wasanii nchini kutunga filamu zenye maadili mazuri na zenye kuelimisha jamii.
Usijisahau hili jina alitunga mke wangu, lakini kwa dondoto kidogo naweza nikasema kwamba usijisahau kama neno lenyewe lilivyo ni neno ambalo linazungumzia kwamba mwanadamu una wajibu wa kutokujisahau pahala popote unapokuwepo. Ukiwa nyumbani wajibu wako, unapokuwa shuleni, unapokuwa kazini, unapokuwa barabarani, hata katika dunia tunayoishi na hata unaposafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, hutaki kujisahau. Hii ni maana halisi. Kwa hiyo kuna mazingira ya huyu jamaa amejisahau kitu fulani na mitihani inakuja kumkumba ndani ya historia yetu. Ndio maana tukatunga neno la usijisahau. Sitaki kusema kama hawajatimiza, kila kitu kinakwenda na time na muda. Time na muda ni kitu cha sawa, lakini tuseme ni time na majaliwa. Kuna kila wengine wana time lakini hawajajaliwa kuyatimiza, na kuna wengine wamejaliwa lakini hawana time ya kuyatimiza. Lakini mwisho wa siku tuwaombee dua wale ambao wamekuja kuyatimiza watimize vizuri, na wale ambao bado basi Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi waweze kutimiza. Lakini na imani kwamba Wazanzibari wote sisi ni kitu kimoja, hususan kupitia wasanii wa Zanzibari tufanye vitu ambavyo vitaweza kutufuatia hata wale ambao tunategemea waje watusaidie waone kama kweli tunafanya vitu kwa tofauti tofauti. Ile michezo ya zamani ambao wamefanya wazazi wetu walianza vizuri, kina Chimbenyi na wengineo. Lakini sasa hivi leo inatakiwa mtu ukiigiza kama unaigiza na mkeo, mtu aone kabisa kwamba huyu mtu ni mkeo, sio kama rafiki. Najua michezo ya wenzetu ilikuwa wakiigiza kuna distance kidogo. Lakini sasa hivi inatakiwa tuoneshe kwamba hata kama mimi na ajili ya kidini, lakini ionekane kweli zile kapo zinaumana vizuri. Steering wa hii filamu alikuwa ni Mzanzibari, kwa hiyo tumezingatia sana vigezo vile vya Kizanzibari. Pamoja na kwamba tuko katika manchi ya watu tulifanya hiyo kazi, lakini utamaduni wa Kizanzibari tulizingatia sana, na ndio maana tukaamua kuileta hapa. Tukisema jibu sahihi ni hilo Kiafrika. Ya sababu hatukubezi, kwa sababu Wazanzibari kama Wazanzibari wana chuni yao ya maadili yao. Sasa hatukubezi sana katika yale maadili ya Kizanzibari, ingawa asilimia kadhaa unaweza ukaziona ziko nyingi za Kizanzibari, lakini tumechukua Uafrika kwa ujumla. Tumechukua maadili ya Mwafrika na tukachukua maadili ya ubinadamu kwa ujumla. Sijawahi zungumza hicho kitu, lakini kama ikitokezea hiyo bahati na nikipata wafadhili tunaweza fanya hiyo kitu, lakini kwa sasa bado hakijakuwa. Isipokuwa taarifa sahihi ni kwamba nahamasisha wadau wenzangu wasivunjike moyo wa Zanzibari, na nahamasisha wafadhili wajitokeze wingi ili tuweze kufanya kazi kubwa kubwa sana hapa Zanzibar, kwa sababu kwa Zanzibari kuna vipaji vingi vingi sana kabisa. Yani lengo letu sisi ni kuweza kupata wafadhili, kwa sababu kushuti filamu ni gharama sana. Uweze kulipa watu wa production, ulipe wale ma characters na ulipe ma location, mwisho wa siku unajikuta kwamba unatumia hela nyingi. Kwa maana nikasema kwamba wadau wajitokeze kwa wingi, wawasapoti wasanii wa Kizanzibari, kwa sababu kuna maeneo mengi ya history na tunaweza tukapata kitu kizuri sana. Ni kweli binafsi hii filamu yangu itakuwa ni ya 4 ya maadili, kwa sababu tulianza na Toba, tukaja na Shahada, tukaja na Taariku Sala, na sasa hivi tumekuja na Usijisahau. Na hata majina yenyewe ukiyasikia yamekaa kimaadili maadili zaidi. Na napenda kuwahusia wadau wote wa filamu Tanzania, ingawa kuna baadhi, si lazima story unayotakiwa kutengeneza iwe ni ya kidini au story iwe ya kimaadili, lakini unaweza kutengeneza story ya maisha ya kawaida, lakini kuna staha. Najua kuna wengine wana ile imani kwamba mbona Europe wanacheza filamu za watu ufuska, na hapa wako watu wanaopenda ufuska, lakini sio mila yetu wa Tanzania sisi kuonesha maufuska kwenye hadharani, haitakiwi hivyo. Kwa maana kama tunacheza filamu zetu, tucheze zile filamu, wewe cheza kama unampenda mtu, unamtongoza mtu, lakini kwani huwezi kumtongoza mtu kimaadili? Unaweza kumtongoza mtu kimaadili, ukachukua kikapu chako, chakula chako, ukasmile kidogo, tayari ushamtongoza mtu kimaadili, si mpaka tena mwanze kushikana, kufanya vitu vya ajabu. Haifai na wakome mara moja, haipendezi.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, tumekuwa tukikuletea taarifa mbalimbali ili kuweza kuelewa zaidi taarifa hizo. Usisahau basi kusubscribe taarifa zetu kupitia KTV TZ Online. Mimi jina langu ninaitwa Grace Kiondo. Karibu.